Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi khalaqa al-insan wa 'allamahu min al-bayan ma lam yakunu ya'lam wa arsala rasula ila al-jinni wal-ins liyuwahidu Allaha ta'ala wa ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'an wa yukhrijuhum min adh-dhulumati adh-dhalalati وجهالة إلى نور المعرفة والتوحيد وتوحيد الله الواحد القهار. وأشهد أن لا إله إلا الله المنفرد بالوحدانية والعبادة في السماوات والأرض. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي بين لنا ما فرضه الله علينا من الفرائض والعبادات، وبين لنا الحلال والحرام والطريق السعادة، وحذرنا من السلوك طريق والشقاوة، وهدانا إلى الصراط المستقيم، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، إن الله تبارك وتعالى فرض علينا فرائض وأمرنا بأدائها فلا تضيعها، وقوموا بها فلا تتركها، منها الصلاة التي هي عماد الدين ونور السماوات والأرض، والزكاة التي هي طهارة النفوس أما النفس والأبدان. وبعد، حيث يقول جل سبحانه وسبحانه في محكم تنزيل بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة. وقال أيضا جل شانه وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة. ثم قال خذوا من أموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم بها. وقال صلى الله عليه وسلم الحديث عن أبي عمر رضي الله عنها عن أبي عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: بني الإسلام على خمس: شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبده ورسوله، وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وحج البيت وصوم رمضان. متفق عليه. صدق الله العلي العظيم وصدق الرسول الحبيب النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين وشاكرين، والحمد لله رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wala tu'assir wa tammim bil khair innaka ala kulli shay'in qadir. Ikhwatu fil iman, usikum wa nafsi bittaqwa Allah innahu qad faza almuttaqun. Waislamu watukufu na wasikilizaji wa Mwaisha Khairat na watazamaji ambao kwamba mnafuatilia chaneli hii, baada ya kumuhimidi Mwenyezi Mungu na kumtakia swala na amani kiongozi wa daraja Bwana Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, hatuna budisia kumshukuru Allah Mola yule ambaye kwa uwezo wake na kwa kudura zake amejalia mimi nayezungumza na wewe unasikiliza leo hii tupo miongoni mwa wale ambao kwamba wameipata sifa na wanaitwa waumini. Ama baada ya hayo, faya ibadallah, basi enyi waja wa Allah, inna Allaha tabaraka wa taala, hakika Mwenyezi Mungu alotukuka, faradha alaina faraidha, amefaradhisha mambo ya faradhi. Hakika Allah ameyaweka na akayalazimisha mambo baadhi kwamba ni lazima wewe kiumbe uyafanye. Wa amarana biadaiha, na akatuamrisha kwamba tuyaendee, tusikome, tuyafanye mambo kama yale. Wala tudhayiuha, wala tusiyakwepe, tuhakikishe tutayafanya. Waqumu biha, tuyasimamishe kiasi tunachoweza, tuyasimamishe, tuyafanye mambo kama yale kiasi ya vile tunavyoweza, kiasi ya haja, yani tuyafanye zaidi ya mapito, zaidi ya maelezo. Fala tatrukuha minha, Mambo kama hayo ambayo kwamba ni lazima musiyawache waumini. Mfano wa mambo kama hayo, as-salati, la mwanzo ni swala, allati, swala ambayo kwamba hiya imaduddin, ni nguzo ya dini, wa nuru samawati wal ardhi, na ni nuru ya mbinguni na vile vile ni nuru ardhini, wa zakatu, na zaka. Na hapa tukiitaja zaka leo hii tumeamua maudhui yetu iwe itakuwa ni zakatul fitri, zaka ya kufuturu, kama ilivyopita katika klipu yetu ambayo kwamba imetungulia, tumeenda tukaizungumza zakatul fitri, ila hatukuingia ndani zaidi, lakini ama leo Mungu akipenda na akiafiki, tutajaribu kusogelea sebuleni kuizungumza zakatul fitri. Nuru ya mbinguni na nuru ya ardhini tumeelezwa kwamba ni swala na vile vile zaka na zaka. Allati, zaka ambayo kwamba kazi yake ni ile ambayo kwamba hiya atharu nufus, inatahirisha nafsi. Kutoa zaka, ndugu yangu katika imani, kunatahirisha nafsi. Nafsi ukiizoesha kutoa, nafsi yako huwa na tawadhu, nafsi yako huwa nyenyekevu, nafsi yako huwa na upendo, nafsi yako huwa saa zote ina huruma, inawahurumia wanyonge. Azakatu, zaka, allati ni ile ambayo kwamba hiya taharatun nafsi wal abdan, zaka inatahirisha nafsi vile vile na moyo. Allah subhanahu wa ta'ala anazungumza kumwamrisha mtumi wake kupitia masala ya zaka. Baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Allah anazungumza akisema khudh min amwalihim sadaqa, kuyathibitisha haya ya kwamba zaka inatahirisha nafsi na inatahirisha mwili na ni nuru mbinguni na vile vile ni nuru ardhini. Ibada hizi mbili vile ambavyo kwamba zimezungumzwa, vitengo viwili hivi ama nguzo hizi mbili namna zilivyotajwa kwa mnasaba wa hayo yote, Allah anasema kumwambia mtume wake, asa akizungumzia zaka, Allah anasema khudhu min amwali, khudh min amwalihim sadaqa, chukua kutokamana na mali za waumini sadaka, toa kutokamana na mali zao sadaka. Kwa nini? Tutahiruhum, kwa kuzitahirisha hizo mali zao, watuzakihim biha, vile vile na kuzitakasa hizo mali zao, wasiyamu, na vile vile na kufunga. Na ibada ingine ni kufunga, au kama qala Allahu ta'ala, kama vile alivyosema Mwenyezi Mungu baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, kutiba alaykum siyamu, mmelazimishwa nyie kufunga, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama vile walivyolazimishwa waliotangulia hapa ulimwenguni kabla yenu nyinyi, la'allakum tattakuna, ili mpate kumcha tu Allah subhanahu wa ta'ala. Ama lingine walhajj ni hija, walhaji ila baiti llahi lharam, na kusafiri kwenda kuizuru nyumba tukufu. Waqala taala, na amesema Mwenyezi Mungu aliotukuka, walillahi ala nnasi hijju lbaiti man istataa ilaihi sabila. Walillahi, na kwa Mwenyezi Mungu, ala nnasi, juu ya watu, hijjul baiti, kwenda kuizuru nyumba tukufu. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu anapenda watu wakaizuru nyumba tukufu. Kwenda kule utapata mazingatio, kwenda kule ndo utapata asli ya Uislamu, utauona namna vile ulivyokuwa Uislamu na utausoma kiurefu na upana Uislamu. Man istataa ilaihi sabila, kwa yule aliye na uwezo kuelekea katika njia hiyo. Haija kwenda eti kufinyiliwa, ufinyiliwe lazima lazima, kwa yule aliye na uwezo wa kuiendea. Waqala Allahu taala, na akasema Mwenyezi Mungu alotukuka, agizo hili anapewa Nabiullahi Ibrahimu akiambiwa, waadhinu fi nnasi bilhajj, na waite watu, waadhinie, wanadie watu katika jambo la hija, waambiwe, waelezwe, wafundishwe, wakumbushwe, wapewe habari watu kutokamana na agizo la hija. Na ikiwa hivyo, yatuka rijala ala kulli dhamair, kila kitovu pale alivyoambiwa Ibrahimu awaite, Allah akamwambia watakujilia watu kutoka pambi zozote za ulimwengu, watakuja wanotembea, watakuja wano kuja kwenye hewa, watakuja kwenye bahari, watakuja na vipando kama punda. Almuhimu wote watakuwa wameipambaja na kuipigia mfano na kuifuatilia hija au na kuifuatilia faradhi hii ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anapenda wao waifate. Allah anatuambia katika Qur'an namna ambavyo kwamba tunaipitia mada yetu kiusawasawa na vile ambavyo kwamba mada hii inatakana tuipeleke. Qala Allahu ta'ala, anasema Mwenyezi Mungu, wa aqimu salat, Angalia, kila panapotajwa swala panazungumziwa zaka. Aya nyingi sana, kila Allah anavyozungumza kuizungumza swala, alafu anazungumza na zaka. Kwa nini? Zaka, ndugu yangu katika imani, ni nguzo miongoni mwa nguzo za Uislamu. Asa leo hii vile ambavyo kwamba tumesema tunaizungumza zakatul fitri. Zakatul fitri, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia tutoe zakatul fitri. Kwa nini? Tutahiru, kwa kuzitwahirisha saumu zenu, minallaghawi, kutokamana na upuzi. Ulitukana wewe, ulisengenya kwa bahati mbaya, pengine uliruka ukaudhi mtu, ulipiga wewe, uliiba, ulichukua cha mtu bila idhini yake. Sasa kutokamana na upuzi huu, unapotoa zakatul fitri unaitahirisha. Na hili si kwamba eti ni jukumu la watu fulani peke yao, ni jukumu la kila yule aliyefunga kutoa zakatul fitri. Kila yule mtu aliyefunga ni jukumu lake kutoa zakatul fitri. Wenye wanatakana wapewe ni watu wasiojiweza. Siku hizi kuna tabia za kwamba kila mtu yeye atajisema hajiwezi. Kila mtu anataka kupewa zakatul fitri akilazimisha kwamba yeye hajiwezi. Kila mtu anataka kupewa. Hata wale ambao kwamba lazima watoe pia nao wanasema wapewe. Utawaona wamepiga foleni, watu wote wanalazimisha kupewa. Kuna hawa wanalazimisha kupewa na kuna wale wanaotoa huku wamechukua kamera wanawachukua wale wanawapea. Yaani dhilali juu ya dhilali. Kitambo cha kwamba tuifanye ni ibada, sisi tunaifanya ndipo imekuwa ni usanii. Fulani awe amechukua nambari kubwa, imekuwa ni lazima ya kwamba tunapeana, lakini tunapeana kwa kutafuta jina. Wengine wanapeana kwa ajili ya kutafuta kampeni, kuchaguliwa pengine posti fulani au posti fulani, mtu anatoa kwa sababu hiyo. Hii ni ibada, si mchezo. Kutoa zaka ni nguzo miongoni mwa nguzo za Uislamu, ni pila miongoni mwa pila zilizousimamisha Uislamu. Ikiwa tutakumbuka, kuna shahada, kuna swala, kuna saum, kuna zaka, ndipo kuna hija. Ndugu yangu katika imani, angalia sana unapozitenda ama unapopatilia na kuzifuata asasul Islam, kwani kutoa zaka ni miongoni mwa asasul Islam, nguzo za Uislamu au misingi ya Uislamu. Allah anatuambia wa aqimu salat, na msimamishe swala, musiache, muswali mfululizo. Wa itau zaka, na pia mtoe zaka, hiyo zaka nayo pia msiache. Kipimo labda cha kutoa zaka tunaambiwa tutoe kilo 2.5, kibaba cha kilo 2.5. Basi tuhakikishe tutatoa kama hivyo. Basi tukiangalia kutokamana na hali za maisha namna yalivyo, tuseme labda bei zimepanda, wewe unajua cha kufanya mpaka kufikia hapo. Ndugu yangu katika imani, tunaambiwa kwa kutoa zaka tunazitahirisha saumu zetu, kwa kutoa zaka tunazitahirisha nafsi zetu na pamoja na miili yetu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anahimiza jambo la kutoa kwamba vile anavyozungumza kutoa, anasema toeni, kule kutoa kutapoza maradhi ya wagonjwa wenu. Toeni, kule kutoa kutasababisha kukubaliwa kwa dua zenu. Toeni, kule kutoa kutasababisha kutengezewa mambo yenu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia haipunguzi kutoa kutokamana na mali. Kutoa kwako hakupunguzi mali yako, isipokuwa ukitoa Allah anakuzidishia. Kwani kutoa moja hulipwa kwa 10. Je, wakati unapotoa umepunguza nini ikiwa utazidishiwa kwa kila moja 10? Ndugu zangu katika imani, haya ndiyo mambo ambayo kwamba tunataka tuambiane ili kila mtu awe anayo katika ubongo na awe atayafuatilia. Allah anasema katika Surat al-Baqara aya ya 43 anatuambia wa aqimu sala. Katika hicho kipande Allah anasema wa aqimu sala, nasimamisheni swala, wa atu zaka, na mtoe zaka. Waqala aidan, na vile vile Allah anasema katika Surat al-Bayyina aya ya 5, wama umiru, na hatujaamrisha jambo lolote na hapajaamrishwa jambo lingine lolote, illa liyabudullah, isipokuwa kuabudiwa Mwenyezi Mungu tu. Allah hajaamrisha jambo lingine lolote isipokuwa yeye kuabudiwa peke yake. Mukhlisina lahu din, na kumtakasia dini yake. Allah alichoamrisha ni kuabudiwa yeye na kutakasiwa dini yake. Wayuqimu sala, hunafaa wayuqimu sala, linotakikana ni kwamba usimamishe swala. Wayutu zaka, na pia utoe zaka. Usimamishe swala na kutoa zaka. Angalia katika aya ya kwanza Allah amesema waaqimu sala wa atu zaka, na pia katika Bayina tunaambiwa hunafaa, kinachotakikana unafaa wewe, wayuqimu sala wa yutu zaka, usimamishe swala na utoe zaka.
Kwa kufanya hivyo Allah anasahihisha mwisho akisema wadhalika dinun qayyima, na hiyo ndio dini iliyokuwa safi, iliyokuwa kidete, iliyosimama. Hiyo ndio dini iliyokuwa sahihi. Wakadhalika Allah anatuambia katika surati Tauba, anatuambia kauli ambayo kwamba tumeitanguliza katika matamshi. Allah anasema khudh, anamtuma Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam mambo haya yafanya, akimwambia khudh min amwalihim, chukua katika mali zao sadaka, tutahiruhum, kwa kuzitahirisha, watuzakihim biha, zichukue katika mali zao sadaka kwa kuzitahirisha, sikuchukua kwa kuwadhulumu, unachukua kwa kutahirisha hizo mali zao, alafu pia unaziombea hivyo, unazibariki ya Rasulullah. Kwa kufanya hivyo utakuwa unazibariki. Haya yote ni matamshi ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anayatumia kumwambia mtume wake, lengo ni kutoa mimi na wewe ili tutahirishe ibada zetu, tutahirishe nafsi zetu, kuzitahirisha nafsi kutokamana na kibri. Sasa nini lengo kamili kabisa la zakatul fitri? Tutakuja kuambizana baada ya kuisoma hadithi moja. Wa an Abi Umar wa an bin Umar radhiyallahu anhuma, imepokewa hadithi kutoka kwa bin Umar radhi Allah imuangame, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, hakika mtume rehma na amani zifikie mtume amesema, buniya alislama ala khamsin, umejengwa Uislamu juu ya mambo matano. Taal ma'ia, ebu ambatana nami tuyaone mambo haya matano ni mambo gani? Bwana Mtume anasema buniya alislamu ala khamsin, umejengwa Uislamu juu ya mambo matano. Jambo la kwanza, shahadatun an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Umejengwa Uislamu kwanza kwa shahada, kushuhudia kwamba hapana mola apasao kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, na kwamba Muhammad ni mja wake na ni mtumi wake. Nguzo ya mwanzo. Wa iqami sala, na kusimamisha swala, si kuswali bali kusimamisha swala. Wa itai zaka, na kutoa zaka. Wa hijjul bait, na kuhiji. Wa saumi Ramadhan, na kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan. Muttafaqun alayhi, hadithi hii ni imekubaliwa. Sasa tuangalie pale tulipoona kwamba Allah ameujenga Uislamu juu ya mambo matano. Kati ya hayo mambo matano ndani tunaipata zaka. Kwa hiyo ndugu yangu katika imani, iwe imejengeka katika akili yako, tuwafahamu tu ya kwamba zaka ni nguzo miongoni mwa nguzo za Uislamu na hatuna ruhusa ya kuiruka zaka. Vile vile imepokewa hadithi ambayo kwamba ndani ya kitabu Riyadhu Salihin ni hadithi ya 1270. Hadithi hii imetokana na Ibn Abbas, radhi ya Allah imwangame Ibn Abbas, anna nabii sallallahu alaihi wasallam, kwamba mtume rehma na amani zifikie, ba'atha Muadh radhiyallahu anhu ila Yaman, kwamba mtume alipomtuma Muadh kule Yaman, mtu wa mwanzo kupeleka Uislamu kule Yemen alikuwa Muadh bin Jabal. Sasa hadithi hii Ibn Abbas anaielezea akisema, mtume muda alipomtuma Muadh kule Yaman, faqala, basi alisema kumwambia Muadh, da'awuhum shahadatun an la ilaha illa Allah, nenda ukawalinganie watu wa Yemen shahada, kawalinganie kilmati tauhid, wa anna rasulullah, na uambie, walinganie kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja, kilmati tauhid, kisha uambie kwamba Muhammad ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu, wa anna rasulullah, na mimi ni mtume wa Allah. Fa in ata'u lidhalika, na wakikutii juu ya hilo, fa'allimuhum anna Allah ta'ala faradha alaihim khamsa salawat fi kulli yawmin wa laila, na kama wakikutii kutokamana na kwamba wakikubali shahada, waambie tena ama wafundishe kwamba Mwenyezi Mungu amefaradhisha faradhi swala tano mchana na usiku. Fa innahum ata'u lidhalika, fa inhum ata'u lidhalika, na wakikubali ama wakikutii kutokamana na hilo, fa'allimuhum, basi wafundishe anna Allah aftaradha alaihim sadaqa tukhadhu min aghniyaihim, kisha wakikubali hilo waambie Mwenyezi Mungu ameipitisha, ameifaradhisha kutoa sadaka hususan kwa matajiri. Waturaddu ala fuqaraihim, sadaka zao ama kutoa yao iwe itatoka kutoa kwa matajiri, matajiri wakitoa wawapee mafukara wao, Matajiri wao wasaidie wasiojiweza. Angalia mambo muhimu ambayo kwamba Muadh alienda kuyafundisha kule Yemen. Muttafaqun alai, hadithi hii ni pia imekubaliwa. Ama tukiangalia katika hadithi nambari 1209, afwan, hadithi ambayo kwamba tumeisoma ilikuwa ni hadithi 1208, na ndipo tunakwenda hadithi 1209, hadithi ambayo kwamba imetokamana na Ibn Umar radhiyallahu anhuma qala, Ibn Umar anasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwamba Mtume wa Mwenyezi Mungu amesema, umirtu an uqatila nasa, nimeamrishwa mie kupigana na watu, kuuana na watu kabisa, hata yashhadu an la ilaha illa Allah, mpaka wakubali, mpaka washuhudie kwamba hapana mola apasao kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja, wa anna Muhammadan rasulullah, na wakubali kwamba Muhammadi ni mtume wa Mwenyezi Mungu, wa yuqimu sala, na wasimamishe swala, wa yutu zaka, kisha watoe zaka. Fa idha faalu dhalika, zama wakifanya haya yote, asimu minni dimaahum, nimeharamishiwa mimi kupigana nao au kumwaya damu zao, wa amwalihim, na mali zao kuzichukua, illa bihaqi lislam, isipokuwa katika haki ya Uislamu, wa hisabuhum ala Allah, na hisabu yao ni kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Muttafaqun alayhi, hadithi hii ni pia imekubaliwa. Ndugu zangu katika imani, hapa pote tunafundishwa kutokamana na utoaji. Hapa pote tunafundishwa ama tunaonyeshwa dalili ya zaka, uwepo wa zaka ndani ya dini yetu ya Kiislamu. Ndugu zangu katika imani, haya yote ni mimi na wewe tunahimizwa tuyafanye. Ama tukienda kutaka kumalizia malizia katika upande wa hadithi, tunaisoma hadithi tena, hadithi namba 1211, hadithi ambayo kwamba imetokamana na Abi Ayub radhiyallahu anhu, ana rajula, asema Abi Ayub kwamba mtu mmoja qala linabii sallallahu alaihi wasallam, alikuja akamwambia Mtume rehma na amani zifikie, akhbirni biamalin, niambie mimi, nifundishe mimi jambo, yudkhiluni janna, jambo ambalo kwamba litaniingiza mimi peponi. Qala, Mtume akasema, ta'budu llaha wala tushriku bihi shay'a, muabudu Mwenyezi Mungu wala usimshirikishe Allah na chochote. Watuqimu sala, kisha usimamishe swala, watuti zaka, na utoe zaka, watusilu larham, kisha uufunge au uunge udugu. Muttafaqun alaihi, hadithi hii imekubaliwa. Ndugu zangu katika iman, utaona kila katika msururu wa hadithi yoyote tutayoisoma, vile vile inaenda Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anafundisha vipi tutoe zaka, vipi tuwe ni wenye kutoa. Wa Abi Jarir wa an Jarir bin Abdullah radhiyallahu anhu, hadithi namba 1213 ni hadithi iliyotokamana na Jariri mtoto wa Abdullah radhiyallahu anhu, radhi ya Allah imwendee naye, anasema ba'ithtu nabii sallallahu alaihi wasallam ala iqami sala, alinieleza ama aliniambia mimi mtume wa Allah niwe ni mwenye kusimamisha swala. Yeye asema ni yeye mwenyewe ndo alihusiwa asimamishe swala, wa itai zaka, na kisha atoe zaka, kisha vile vile awe ni mwenye kuwanasihi Waislamu wote wawe ni wenye kufanya hivyo. Muttafaqun alayhi, hadithi hii ni pia nayo imekubaliwa. Ndugu zangu katika iman, acha tumalize mada hii tukizungumza namna ya zaka vile ambavyo kwamba na wale ambao kwamba namna ya zaka vile ilivyo na ni nani anayestahiki kupewa hiyo zaka. Si yeyote tu anatakana basi apewe zaka, alojitokeza tu katika njia umpe zaka. Hapana, watu wanaostahiki kupewa zaka na watu ambao kwamba wana sifa kupewa zaka ni watu wenye sifa zifuatazo. Fuatana na mimi ili tuangalie ni watu gani wanafaa kupewa hiyo zaka. Kwanza ni mafakiri, watu wasiokuwa na mali, watu mafukara. Mafakiri ndio watu ambao kwamba wanafaa wapewe zaka. Mtu wa pili ni mtu maskini. Mtu ambaye kwamba anafaa kupewa zaka ni maskini, wanayo lakini haitoshi. Kwanza ni fukara. Fukara ni watu wasiokuwa na mali. Maskini ni watu walionazo mali lakini mali zile haziwatoshi. Watu kama hawa wanafaa kupewa zaka. Wenye kukusanya na kuwagawia zaka, wale watu wanaokusanya, watu wanaozifanyia hesabu, watu waliotumwa wakapeane, pia nao wanafaa wapewe. Wanaotoa nguvu nyoyoni mwao juu ya Waislamu waliosilimu Karibuni, wale ambao kwamba wamewamiliki, wanafundisha, wanawasaidia watu waliosimamia Waislamu walioslimu, hawa wanatakana pia nao wapewe zaka. Watumwa walioandikishiana kuachwa huru, wale watumwa ambao kwamba wameandikishiana kuachwa huru wanafaa kupewa zaka. Watu ambao kwamba wamelemewa na madeni wanafaa kupewa zaka. Wenye kufanya jihadi katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala pia nao wanafaa kupewa zaka. Na wasafiri ambao kwamba wamekatikiwa njiani pia nao wanafaa kupewa zaka. Ama tukirudi moja kwa moja kutaka kuwazungumzia watu ambao kwamba wanafaa kupewa zaka, ndugu zangu katika iman, kutoa zaka tumekwenda kuona ni nguzo miongoni mwa nguzo zetu za dini ya Kiislamu. Ama zakatul fitri, waelezaji na wanazuoni wanatuambia zakatul fitri ama ni lazima kutoa zaka ya fitri au ni faradh ain kutoa zaka ya fitri kwa Muislamu yeyote. Ni lazima kutoa zakatul fitri kila Muislamu mwenye kumiliki ziada ya vyakula na mahitaji yake na watu wake anafaa kuwatolea zakatul fitri. Ndugu zangu katika iman, haya yote tunaambizana ya kwamba lazima tutoe zaka za fitri kuwatolea. Yule ambaye kwamba atatoa zaka, basi anatakana atolee mkewe, wanawe wadogo na wazazi wake miongoni mwa Waislamu. Haya yote ni mambo mimi na wewe tunafaa kuyajua na tunafaa kuyafanyia kazi. Sasa tukimalizia, je, ni nani asiyefaa kupewa zaka? Ni nani mtu ambaye kwamba hafai kupewa zaka? Watu ambao kwamba hawafai kupewa zaka, ndugu yangu katika imani, siku zote usichote maji ndoo ukenda kumwaya kwenye bahari. Usichote maji kwa glasi alafu katia ndani ya ndoo, utakuwa umepoteza wakati. Watu ambao kwamba hawafai kupewa zaka, wa kwanza ni matajiri na watoto wao. Matajiri na watoto zao hawafai kupewa zaka. Wa pili ni Bani Hashim, watatu ni watumwa. Mtu wa nne ni kafiri, hafai kupewa zaka. Mtu wa tano ni wanaotegemea wenye kutoa zaka, mfano wazazi wake au watoto wake. Yule mtoaji wa zaka, wale wanaomtegemea wazazi wake na watoto wake hawafai kupewa zaka hao. Mwenye kutumia mali ya zaka katika maasi pia hafai kupewa zaka. Eti tunampea zaka lakini ile pesa tumempea, instead akanunua chakula anaenda kununua miadarati, huyo hafai. Instead of akanunua chakula, ile pesa yeye anaenda kuhonga, hafai. Instead of tumpatie hiyo pesa, ile pesa anakwenda kuitumia njia ambayo kwamba haifai, basi mtu huyo hafai kupewa zakatul fitri ama kupewa zaka kijumla. Mwenyezi Mungu ajalie maneno haya machache yametoka katika kifua cha Muislamu, yameingia katika vifua vya Waislamu, yanifaa mimi niliyeyazungumza na wewe uliyesikia. Mwenyezi Mungu ajalie funga zetu ziwe zitatahirishwa ni kutoa zaka zetu, na zaka zetu ziwe zitakuwa zakatul fitri zilizokuwa sahihi. Mwenyezi Mungu ajalie tuwe ni miongoni mwa wenye kusikia maneno na kuyafuata kiuhakika. Mwenyezi Mungu atakabali kila amali yetu ambayo kwamba tunaifanya kutoka ndani ya roho zetu. Mwenyezi Mungu ajalie iwe siye ni miongoni mwa wale ambao kwamba watafaulu katika matendo yetu. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.